A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Ni mara nyingine tena fursa kutupa Allah subhanahu wa ta'ala, si uhodari wetu, tuweze kukumbushana ndugu wapenzi, yale yaliyokuwa ya kheri, maana ukumbusho ndio unaotufaa. Nyoyo zinasahau, akili zinashughulika, mambo ni mengi tunayopitia duniani. Kwa hivyo kila mara tukikumbushana yale ya kheri kuwa ambayo tuyafanye inakuwa ni bora. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikia na wenye kufuata yale tunayoambiwa mazuri na mabaya tukayaacha. Ndugu wapenzi, leo tutazungumzia kuhusu ilmu. Ilmu ni ufunguo. Ilmu ni ufunguo wa kila kheri. Bila ya ilmu binadamu anakuwa hana faida, hana hishma, hapati mapenzi ya Mwenyezi Mungu wala ya watu. Maanake bila ya ilmu tutafanya mambo kwa kijinga, tutasema hatukujua, mimi nilikuwa sijui, lakini hakuna kusema mimi nilikuwa sijui. Sisi mafrudhi tumeumbwa ni umma wa kusoma. Kwa hivyo ilmu ni faridha kwetu kama ilivyokuwa sala na siyam na haji na zaka. Kwa hivyo usiseme mimi sikujua, mimi sikusomeshwa. Kama tunavyoitafuta ilmu ya dunia ya mambo tunayoyafanya tuyafanye vizuri, basi vile vile inatupasa tutafute ilmu ya dini yetu ambayo ya akhira, ambako tutakwenda bila wasiwasi. Duniani sio kila mmoja anaishi. Kuna wale wanaozaliwa wakafa ndani ya matumbo hawajazaliwa, waliozaliwa wakafa siku ya pili, ya tatu, mwezi, wiki, mwaka, hawakuishi duniani. Lakini akhira sote tutakwenda. Tunakwenda vipi? Tunabeba nini? Bila ya ilmu duniani huwezi kuishi ukapata saada, ukapata utulivu, ukapata raha, ukapata ridha za Allah subhanahu wa ta'ala, ukafanya mambo yako vile yanavyotakikana, sivyo unavyotaka wewe. Kwa hivyo ilmu ni ufunguo wa kila khairi, na ni ilmu zote, lakini ilmu iliyokuwa twaisisitiza sasa hivi ni ilmu ya dini yetu, tuijue vizuri, tusifanye mambo kwa makosa kila siku, au tukaongeza makosa juu ya makosa, dhambi juu ya dhambi, mabaya juu ya mabaya, dhulma juu ya dhulma. Ukiwa na ilmu utapima kabla ya kufanya lolote. Sote tunafahamu umuhimu wa ilmu. Wengi hutafuta ilmu ya dunia, nasema ya dini ikawa ni kidogo, na hata hiyo kidogo alionayo basi pia akawa haifuati. Ah, mimi najua, mimi najua, mimi najua. Utajua vipi bila ya kufanya yale mambo uliyoyajua? Lakini huwa wanapenda iwe ilmu yenye faida na manufaa kwao na pia kwa watu. Ikiwa wataitoa ilmu ulionayo, ikiwa ni ya dunia utoe ilmu ya sawasawa, ikiwa ni ya akhera utoe ilmu iliyokuwa ya sawasawa. Vipi wewe leo mwalimu wa shule unamsomesha mtoto inshallah Kizungu, Kichina, Kibaniani au masomo yoyote au kazi yoyote, ukawa utamsomesha tu hivi hivi, ufanye yaliyokuwa ya sawa? Akiondoka pale akimaliza, anakwenda kufanya vipi kazi? Basi ilmu ya dini ni muhimu zaidi. Ulioisoma wewe, ulioijua wewe, hata moja litowe kwa vizuri, kwa mapenzi, ili mtu akifanya na wewe unapata thawabu. Ilmu ni kuwa zile, kuna zile za ibadati zetu, kuelewa vipi uzifanye, sala, siyam, haj, zaka, Qur'ani na mengine, na kuishi na watu. Zote hizo ni ilmu upande wa dini ambazo ni faridha, ibadat. Maanake kila kitu ni ibada, hata kuzungumza na mtu ni ibada, kutazama kitu ni ibada. Kwa hivyo zile lazima tuzijue. Vipi utasali ikiwa huna ilmu ya kutawadha? Vipi utafunga ikiwa huna ilmu ya kufunga? Vipi utakwenda haji ikiwa huna ilmu ya kwenda haji, unafuata tu kumbukumbu?
Au zaka, huna ilmu ya kutoa zaka, labda hautatoa au utatoa unavyotaka wewe. Na ilmu ya Qur'ani ndio ilmu kubwa. Ukisoma mule unapata ilmu nyingi, lakini ufahamu, ufanyie kazi na ueleze wenzako yale uliyoyapitia. Kuna pia ilmu ya vitendo vyetu, maisha yetu, maisha yako we kwanza peke yako ni ilmu ya kukutosha. Utaishi vipi? Ungekuwa we duniani uko we peke yako, hakuna mtu mwingine, ungeishi vipi? Basi vipi unaishi we ukiwa nyumbani kwako, ukiwa chumbani kwako, ukiwa na watu wako na watoto wako na mume wako, mke wako? Vipi unaishi wewe ukiwa kazini? Muamala na watu kila unapowakuta, awe ni Muislamu asiwe Muislamu, kuna ilmu lazima ujue vipi kuamiliana na watu, vipi kuishi na watu, ili watu wakupende, wasikuchukie. Kuchukiwa na watu ni balaa kubwa. Siku ya kufa watakusema vibaya na malaika watasema kweli, nyinyi ndo mashahidi. Kuna pia ilmu kwenye ndoa. Vipi utaingia kwenye ndoa uowe au uolewe na hujui kuna nini huko mbele? Ni mtihani mkubwa ndoa. Kuoana ni mtihani, maana kuna mambo mengi yaliyofungamana huko. Wewe ulikuwa ukiishi peke yako, ukiishi kwa wazee wako, lakini leo unakwenda kuishi na mtu uliokuwa hukumjua, humjui. Kwa hivyo ilmu ya kujuana kwanza, jua ni mambo gani ya ndoa yanayotakikana bila hujataka kuoa tu. Kuna wale wanaooa kila siku, oa mke huyo, oa mke huyo, waacha huku, washika huku, wanafanya ni mchezo yani ndoa. Au akaoa tu mwanamke mmoja, lakini akafanya anavyotaka yeye, akaharibu mambo, hajui kama kesho hisabu iko na iqab pia iko. Malezi yanataka ilmu. Umeshaoa, umeshaolewa, umepata watoto, utafurahi tu kwa tumepata watoto 10, 20? La, malezi. Na ni jukumu la baba na mama malezi hayo, sio jukumu la mamako wewe na babako wewe, yani mabibi na mababu, la, ni jukumu lako wewe na huyo uliyemuoa au huyo aliyekuoa. Malezi yanataka ilmu, usome vipi utawalea watoto Kiislamu, sio kuwalea kidunia tu, sio kuwalea kizunguzungu tu, kuwalea Kiislamu. Malezi ya Kiislamu ni malezi yanajulikana na wewe lazima uyajue. Kazini kwako, muamala na wale unaofanya nao kazi, ukiwa wewe ni bosi, ukiwa wewe ni mpikaji chai, ukiwa wewe ni msafishaji vyoo, lakini ujue vipi utaamiliana na watu na vipi utaifanya kazi yako. Umetafuta kazi umeipata, taka kujua ile kazi ina mambo gani, ili mimi ile mshahara uliokuwa wa halali, au nataka nifanye kazi mwisho wa mwezi nishapewa mshahara wangu, na kumbe kazi sikuifanya bidhamir, kwa usawa inavyotakikana. Kwa hivyo yote hiyo ni ilmu. Ilmu zote hizo ni muhimu na lazima tuzijue. Usisokote sokote mambo ukavuruga vuruga unavyotaka wewe, la, utakuwa hujafanya kitu, utakwenda ulizwa kwa kila kitu kesho akhera. Mwanadamu alianza kwa kupewa ilmu. Nabii Adam alayhi salam, wa allama al-asma, Mwenyezi Mungu akamfundisha majina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa soma. Khidr na yeye alipewa yeye ilmu na akamkuta Nabii Musa. Nabii Musa akataka kujua yale aliyofundishwa Al-Khidr na Mwenyezi Mungu, akamwambia na mimi nifundishe. Kwa hivyo ilmu ndiyo inayoenea, na ilmu ni nuru, ilmu ni mlekezo mzuri, ilmu inampa mtu sifa, utukufu na mambo mengi. Kwa hivyo na tena ikawa wajibu hii ilmu kwetu na faridha kutafuta ilmu. Bila ya ilmu tuko gizani, wala hatuna udhuru wa kusema mimi sijui. Nasema hujui, mbona mambo ya dunia unayajua? Mbona fashion unajua? Mbona kutumia simu yako unaijua? Kwani uliitengeneza wewe? Mbona kuwasha TV na kutafuta vipindi unajua? Mbona kwenda madukani na kufanya shopping unajua? Mambo yote tunayajua, tunajifundisha. Lakini ikija upande wa dini, mimi sijui, mimi nasali tu lakini sijui sawa la si sawa. Na kwa nini unaharibu maji, unaharibu time yako? Kuna mahala watu wanafundishwa, kuna vitabu vinafundishwa, kuna watu ukiwauliza watakueleza.
Lakini tunavuruga vuruga, maanake mi naona aibu kuuliza. Hakuna aibu kwenye kuuliza, unatafuta ilmu. Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye kitabu kitukufu, isal ahli dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye ilmu ikiwa nyinyi hamujui. Kuna vitu vingi hatutojua sisi, basi haiwezekani binadamu ajue kila kitu. Yale usoyajua usivuruge, uliza kwa wanaojua. Usimuulize tu jirani yako. Jirani yako ni nani? Ni shekhe, ni mufti, ni profesa? Hiyo kazi yeye anaifanya, hata umuulize. Mimi nilimuuliza ndugu yangu akaniambia hakuna. Ndugu yako ni nani? Lazima ujue nani unamuuliza. Na ilmu haiwi ilmu ikiwa tutaiweka tu bila ya kuitoa. Ulioisoma ilmu yoyote, ulioijua ilmu yoyote, ukitoa Mwenyezi Mungu anakupa zaidi. Kidogo kinakuja kikubwa. Kwa hivyo unalolijua, ulilolisoma, ulilolisikia ambalo ni la sah, usitangaze tu kama kitu huna hakika nacho. Usifundishe tu vitu ambavyo wewe hujui mwenyewe, hujavijaribu, hujavifanya. Kwa hivyo ilmu haiwi ilmu ila itolewe kwa vizuri, tena kwa mapenzi. Sio kuwa mimi najua basi mimi nitawanyanyasa watu, nitawafundisha kwa ukali. We nani ufanye ukali? Aliyopewa hii ilmu kutuletea hakuwa mkali Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa rahim, karim, mpole sana, mpaka kwa makafiri yeye anawanyenyekea kuwaeleza kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Hakuwa yeye akafanya mimi nimeletewa ilmu hii na Allah, mimi bora kuliko nyinyi. La, hasa sisi tuwe wakali, tuwe wajeuri, kwani sisi nani? Ni ilmu yetu, si tumepewa tu amana. Kwa hivyo kuitoa kwa watu kwa vizuri. Vipi tungekuwa leo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuitoa ilmu kwa vizuri, aliyopewa akaitoa kwa mapenzi? Tungekuwa vipi leo? Tungekuwa kizani bado. Kama alisema hii ilmu ni yangu, nitafanya mimi tu na familia yangu, watu wangeendelea kuabudu masanamu na yeye anawatizama. Lakini la, alipewa amana, akaambiwa balagh, kwambie, tangaza, sema, wafundishe, mpaka ikaja na sisi leo tumeupata Uislamu kwenye sahani ya dhahabu, wallahi, golden plate. Lakini wapi tunaidharau, illa man rahima rabbi. Watu walipata tabu kwa hii dini ienee, kwa hii ilmu iende mbali. Leo sisi ilmu tunayo ndani ya majumba, lakini illa man rahima rabbi, tunaidharau, hatuitaki. Nazungumzia ilmu yetu ya dini. Ya shule tunatoa mapesa chungu nzima, ma college, ma university, watu wanasafirisha watoto wao miji ya mbali na mbali. Sisemi msiwasafirishe, la, lakini hal umemshibisha kwa ilmu ya dini yake kwanza, kumfahamu Mwenyezi Mungu sawasawa, kufahamu aliyoyafunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, asianguke kwenye dunia tu. Dunia tutaiacha, dunia aichukue nasibu yake. Tumeambiwa chukua nasibu yako fi dunia, lakini na akhira ni kubwa zaidi na muhimu zaidi. Kwa hivyo ujahili ungekuwa bado upo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuitoa ilmu aliyopewa na akaitangaza kwa mapenzi. Watu walimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabia zake, kwa namna anavyowafundisha. Angekuwa mkali, kila mmoja angemkimbia. Angekuwa nafsi yake imejaa chuki na ghadhabu, hawasikii na wachilia mbali, potelea mbali shauri zao, la. Lakini alikuwa yeye ana rehma nyingi sana. Kwa hivyo katufundisha na sisi tuwe hivyo. Wengi hudhani kutafuta ilmu ya dunia ni makosa. La, si makosa. Tunaishi duniani, unataka kuishi, nasema unataka usome, unataka uowe uolewe, unataka uzae, unataka kulea, unataka kuvaa, unataka kujitengeneza, unataka kujenga. Lazima tuwe nayo ilmu ya dunia. Tunaishi na hatujui tutaishi miaka mingapi kwenye dunia. Kila mmoja kaandikiwa umri wake. Sasa we hutaki, utasema mimi sitaki kusoma dunia, la, mimi sitaki dunia, la. Lakini la, dunia ni lazima tuielewe mambo yake, tuishi, tufurahi, tuwe na mali, watoto na hakadha, lakini tujue yote hayo yamo kwenye dini yetu. Vipi tuyatengeneze? Vipi tuyafanye? Nyumba yangu niishi, lakini iwe nyumba ya Kiislamu. Mavazi yangu nivae, yawe mavazi ya Kiislamu.
Watoto wangu nimewazaa, niwafundishe mambo ya Kiislamu, niwalee Kiislamu, kazi nifanye Kiislamu, biashara nisifanye dhulma, manake kwenye dini dhulma imekatazwa. Kwa hivyo yote yatafute ya dunia, alafu yalinganishe na ya akhera, uishi vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ilmu ya dini muhimu zaidi kwetu kwa maisha ya hapa leo duniani. Ukijua dini yako vizuri, utaishi vizuri, utaishi kwa raha, utapata mengi. Na kesho akhera pia hiyo hiyo ilmu utakaoishi nayo hapa vizuri, na akhera utakwenda pata maskani mazuri utakuwa wewe bora, maana Mwenyezi Mungu anawapa daraja wenye ilmu. Asiokuwa na ilmu unasema anakuwa mjinga, anakuwa hana, wazungu wanakuambia hana value, hana kima, hana cheo, hana chochote. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ibada ni kutafuta ilmu ili upate kufanya mambo yako yote. Nasema kila kitu ni ibada kwa vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanzo kumridhia Allah ya hayo mambo unayoyafanya yamridhi Allah. Ibada zetu kwa wakati, sala zetu kwa wakati, Qur'ani alau tusome kidogo, lakini tusiache. Kwa hivyo ukiwa na ilmu, maisha yako ya dunia pia yatakuwa mazuri. Kila ukifanya kheri, Mwenyezi Mungu anakupa maisha mazuri, anakutilia baraka, anakutilia mapenzi kwenye maisha yako, anakujalia watu pia wanakupenda na kila alichokiumba. Maisha, ndugu wapenzi, ni mafupi sana duniani, sote tunajua na tunaona. Basi tujaribu kusoma ilmu zote, din na dunia, lakini din na dunia ile inamridhi Allah, sio dini ya kuswali na kulala msikitini, na dunia ile ya kwenda kujirusha roho kila mahali, ukawe huku wataka na huku wataka. La, dunia ni dunia inayomridhi Allah kwa namna anavyotaka. Akitutazama atutazame kwa jicho la rehma na mapenzi, maana zimefungamana zote mbili, dini na dunia zimefungamana. Huwezi kuishi duniani wewe una dini tu peke yake, haitakuwa. Kila kitu kina haki yake, kila kitu kina wakati wake, na huwezi kuishi duniani ukawe ni dunia na dunia, unaruka unaruka, unakwenda unatafuta. La, pia kila kitu kina kiasi chake, zimefungamana. Kazi za kidunia pia zinataka tabia za kidini. Nasema ukifanya biashara ufanye Kiislamu, ukizungumza na watu zungumze Kiislamu. Vipi uwe mwalimu hata wa kizungu ikiwa huna rehma juu ya wale watoto unaowasomesha? Au vipi uwe dokta wewe na huna rehma na wagonjwa? Vipi uwe manager na huna rehma na wale wafanyikazi wako, wale wa chini yako? Utakuwa manager gani wewe? Utakuwa manager balaa tu. Vipi utakuwa mama au baba ikiwa mwenyewe dini huijui, ukapata kuwafundisha watoto wako? Kwa hivyo wanafunzi wako ulionao karibu, ndugu jamaa, wanataka wakuone na vitendo vizuri na wao wafuate. Lazima tufanye kazi zetu kwa dhamiri nzuri, na dhamiri ndio thawabu, sio tu kupata mshahara. Unapoteza masaa ya watu kazini, unalipwa masaa 8, wewe umefanya masaa 7, masaa 6. Ujue hujafanya kazi Kiislamu, maana kazi ni ibada kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sifa za mwalimu, za baba, za babu, kiongozi, zote hizo sifa alikuwa nazo, na sisi tunaweza kuwa nazo hizo ikiwa tutaisoma dini yetu, tumsome Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujue na masahaba waja wema, na sisi tutakuwa nazo. Tusiwe tu walimu wa shule na huku tunafanya mabalaa, tusiwe walimu wa madrasa na huku tunafanya mabalaa, tusiwe maimamu, tusiwe madaia halafu huku tunafanya mengine. Haiwi, tunagombana, tunakatana, udugu hakuna, ujamaa hakuna, rehma hakuna, haijakuwa, haiwezekani. Wangapi leo wana ilmu kubwa ya dini au ya dunia, lakini muamala wa kuitoa hiyo ilmu hawana. Kuna njia za kutoa ilmu uliyoisomea, iwe ilmu ya dini au ya dunia.
Kuna njia. Njia ya kwanza ni kumfikiria Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mi hii ilmu kanipa Allah na mafrudhi niitangaze kwa watu. Sasa vipi niwe? Ujitengeneze wewe tabia zako na mambo yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kuna wale walioshughulika na ilmu ya dunia lakini wakaghafilika na ilmu ya akhira. La, fanye zote. Ilmu ya dunia hivi sasa imetufanya tunaweza kuhifadhi mambo mengi na namba za simu nyingi, lakini amri za Allah tunazipuuza kila siku, tunauliza. Leo wewe ukisoma ilmu ya dunia kuna manamba mengi umeyahifadhi, lakini aya ngapi umezihifadhi? Amri ngapi za Allah umezihifadhi? Simu zetu leo zina mambo mengi, lakini yote tunayajua. Lakini Qur'ani ina mambo mengi, lakini yapi tunayajua? Kwa hivyo jambo lolote ukitaka kulijua lazima uwe na ilmu. Kama ni mahala ujue ni wapi unakwenda, karibu au mbali, ni upande gani. Uwe na hamu, irada ya kutaka kufanya yale mambo vizuri, na Mwenyezi Mungu anatusaidia tukitawakkal kwake. Ilmu ina haki zake, utukufu, heshima. Ilmu inakutoa kizani. Ilmu haki zake, uitukuze ile ilmu ulionayo, ujipe heshima mwenyewe kwa kuwa wewe umesoma, watu wakuone kweli umesoma na unawaendesha mwendo wa yale ulioyasoma. So we hivi unafanya vile. Hatujakuwa. Dini yetu haitaki hivyo. Dini yetu yataka kuona mfano kwa yule anayesomesha watu, anayewaambia watu, anayewakumbusha watu. Lakini sio wewe nifuateni maneno yangu, vitendo vangu niachieni mwenyewe. Haiko hiyo kwenye Uislamu. Leo umejua vipi kusali, kuvaa, mambo mengi umeyajua kwa sababu umetafuta ilmu ukapata utukufu. Basi lazima uiheshimu ilmu hiyo na yule aliyekufunza pia. Tuwaheshimu wanaotufunza, ikiwa ni mwalimu, ikiwa ni mwenzako, ikiwa ni yoyote amekufunza kitu, muheshimu. Ndio ile ilmu wewe utaipata na utaitumikia. Ilmu inataka subra kuitafuta na subra kuitoa, si rahisi. Ilmu kuitafuta inataka usubiri, usome, ujue, ufahamu, uifanyie kazi. Na unapoitoa inataka subra, maana kila binadamu hawako sawa. Utapata wengine vichwa vyao maji havishiki haraka. Utapata wengine watakutukana kwa kuwa unawafundisha kitu cha kheri. Utasubiri vipi? Alisubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimpiga kwa kuwa anawafundisha haki, wakamwita mwendawazimu, kumbe anawaambia ya akili. Mengi wakamfanyia, si kwa sababu wanataka kumuibia pesa, la, basi tu anasema ukweli na hawautaki. Kwa hivyo na wewe utafanya hayo, utatangaza, utafundisha, utasema ukweli, lakini utatukanwa, utaambiwa maneno, utadharauliwa. Inataka subra ya hali ya juu. Huna subra, hutoipata pia ilmu kuitafuta, wala hutoweza kuitoa. Na ilmu ni bahari, hutoijua yote. Hakuna anayesema mimi najua kila kitu, ni muongo. Ukijua hichi mwenzako anajua kile. Kwa hivyo tukiwa na ilmu pia tunashirikiana katika kuambiana na kufundishana na kukumbushana. Kabla ya kufanya au kusema lolote, yataka ujue kwanza hiyo ilmu wenyewe, alafu tena useme, utangaze. Kwa hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe ilmu, atutie kwenye kundi la ilmu ya haki, ilmu ya kweli, ilmu inayomridhi yeye ya dunia na ya akhira. Walhamdulillahi rabbil alamin.